Unafanya nini hapa? Mbona sina taarifa na wewe? Na uji wako hata siuelewi kabisa. Ina maana huo ndio utaratibu wa kuingia kwenye nyumba za watu bila taarifa?
Must Keys.
Sorry Sasha kwa kusimamisha barabarani, lakini ningeomba nipate dakika moja tu niongee na wewe.
Nakusikiliza.
Asante. Ujue Sasha, ni kipindi kirefu sana nimeishi na kitu moyoni mwangu ambacho nahitaji kukuambia kwa muda mrefu, lakini kuna kitu kinanipa ugumu kukuambia. Nimejaribu sana kujizuia, lakini nashindwa. Ni muda mrefu nimeishi nacho. Nimeona leo ndio siku sahihi ya kukuambia hichi kitu. Sina namna. Sasha, pamoja na vitu vyote ambavyo vipo behind, pamoja na ugumu wote ambao uko behind nimekuambia hili swala, lakini sina budi kukwambia. Sasha, mimi nakupenda sana. Sana tena sana, na sio leo, tangu zamani. Ila ni hicho kitu kidogo ambacho kiko behind ambacho mwenyewe unakifahamu ndio kilikuwa kinanifanya mimi nisiweze kukuambia kuhusu ukweli wangu juu yako.
Lakini James, si unajua kabisa kuwa unatoka na rafiki yako, na unajua wewe na rafiki yako urafiki wenu upoje, alafu pia unakuja unani approach mimi, wewe unadhani nakaaje?
Sasa mimi naelewa na najua kabisa situation ambayo ipo. Shida ni kwamba moyo, Sasha, moyo ndo unapenda, na moyo ukishapenda unakuwa sina namna. Unajua nimeishi kwa kipindi kirefu sana kwenye hichi kifungo. Nakuwa na mapenzi ya dhati kabisa na wewe, lakini nashindwa kuyaelezea mapenzi yangu kwako kwa sababu wewe ni mpenzi wa rafiki yangu, na nalielewa hili, na najua kabisa ni hichi kitu sio kitu sawa kabisa kwa rafiki yangu, lakini nafanyaje sasa?
James, unajua nakuheshimu sana na sijawahi kufikiria kukuvunjia heshima na sitaki nikuvunjie heshima. Wewe ni rafiki wa mpenzi wangu na itabaki kuwa hivyo kama shemeji yangu.
Lakini ni sawa, kwa sababu wewe pekee ndio mwenye maamuzi juu ya hili swala. Ukisema hautaki, hautaki. Na ukisema unaweza kuwa na mimi, unaweza kuwa na mimi. Lakini kwangu ningekwambia kitu kimoja. Jaribu kunifikiria. Jaribu kuthamini upendo wangu ambao mimi ninao juu yako. Huu upendo wangu mimi ambao niko nao juu yako ni upendo wa kweli kabisa. Kwa hiyo ni sawa, kwa sababu una mpenzi wako ambao unampenda. Ni sawa. Mimi najaribu tu kuelezea hisia zangu kwako. Jaribu kufikiria mara mbili, please.
Kiukweli siwezi kufanya hivyo. Bora tuendelee na mambo yako mengine.
Must Keys.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda.
Ah, vipi? Nimekuchelewesha?
Ndiyo, umechelewa.
Umeona sasa madhara ya kuchelewa? Juzi kati umenikalisha huko na wala mimi sijanuna, lakini wewe mdomo umeuvuta kama kachumbari. Naomba nisamehe. Pia nikupe pole. Niambie, nimeitikia wito.
Nimekuja kulizungumzia ile swala letu.
Swala gani tena hilo?
Tatizo lako unajisaulisha sana.
Lakini si uniambie nini tatizo tena?
Nimekuja kulizungumzia ile swala nilikwambia tuishi wote.
Lakini mpenzi wangu, mimi nilikwambia tusubiri muda, muda ukifika tutaishi wote.
Okay, sawa.
Utakapojisikia kuja utakuja mwenyewe.
Ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah.
Kaka, kiukweli hapa nilipo nimechanganyikiwa rafiki yangu. Kila upande naona siuelewi. Nimekutana na mpenzi wangu, ameniambia anahitaji kuishi na mimi. Kama unavyoelewa mimi pale nakaa na kaka yangu. Kaka yangu ni mkali sana. Na mimi sitaki kuharibu ndugu kwa sababu ya mwanamke. Lakini pia shemeji yangu ananisumbua, ananihitaji kimapenzi. Kwa hapa nilipo yani sielewi nishike lipi niache lipi. Kaka yangu naye pia ananimind, anajua mimi natoka na mke wake.
Ah. Pole sana rafiki yangu. Najua hii ni situation ngumu sana ambayo unaipitia. Ngumu tena ngumu kweli. Alafu kama shemeji yako anapambana kuingiza kwenye mifumo yake, blaza yako hawezi kukuelewa hata siku moja. Yaani kama kuna drama zozote zinaendelea pale ndani kwenu, ukakubali kuingia kwenye mifumo ya shemeji yako, blaza yako hawezi kukuelewa. Alafu swala la pili, kwa hii situation ilivyokaa, nenda kaishi kwa mpenzi wako ili usivunje udugu wako wewe na brother wako. Mambo yasiwe mengi pale kwenu. Ni bora utoke ukaishi kwa mpenzi wako. Najua ni ngumu lakini haina namna.
Lakini wewe huko mtaani si unaweza ukapata kazi yoyote ambayo naweza nikawa nafanya?
Hasa swala la kazi swala dogo hilo. Yaani swala la kazi ni swala dogo ambalo mndewa ni kisebenza tu. Hapo wanji cheche wanji cheche kazi tunapata. Unapata kazi, unafanya kazi, uishi safi. Yaani swala la kazi ni swala dogo hata usiliwaze.
Lakini kingine mimi naogopa sana kwa sababu sijui ni nani anayelipa kodi pale. Sijui ni nani anayenunua chakula. Sijui ni nani aliyeleta kile kitanda. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa naogopa sana kwenda kuishi naye.
Najua. Ndio maana hata mwanzo nimekuambia kwamba hii ni ngumu sana kwa sisi watoto wa kiume kwenda kuishi kwa wanawake. Lakini kwa situation yako ambayo unapitia, hamna namna ndugu yangu, natakiwa tu ukaishi kwa mwanamke wako.
Huu ushauri ulionipa nitaufanyia kazi.
Unafanya nini hapa? Mbona sina taarifa na wewe? Na uji wako hata siuelewi kabisa. Ina maana huo ndio utaratibu wa kuingia kwenye nyumba za watu bila taarifa?
Mume wangu karibu. Samahani mume wangu. Nilisahau kukuambia kama leo tuna ugeni. Ni rafiki yake Malesa alikuja kumuulizia.
Malesa mwenyewe yuko wapi?
Sio wenyewe tulipokuja hatujamkuta.
Unamaanisha wewe na nani? Hivi mke wangu, mimi unanichukuliaje? Hmm? Manake umeshindwa kuniheshimu kabisa. Mpaka unaamua kuniletea vitoto vidogo humu ndani.
Unajua mume wangu unanisikitisha sana. Nilichokuambia hapa hukukielewa.
Kwa unaweza ukaniambia kwa picha ambayo niliona pale, yule pale ni rafiki yake Malesa? Manake Malesa toka tumeanza kuishi naye hapa, sijui kuona akiwa na rafiki kama yule. Alafu nawe wakati umetoka humu chumbani, wakati unazungumza pale, ulikuwa katika motion nyingine tofauti kabisa. Yaani unanishangaza kabisa.
Hivi mume wangu, Kwa nini hutaki kuniamini? Ina maana nilichokuambia pale hukuniweza kuniamini? Eh? Niongee kitu gani ili uniamini? Yule rafiki yake Malesa kaja akamuulizia rafiki yake, na nimekueleza vizuri tu. Mimi nikajua umenielewa pale kwa yule mgeni. Sasa hivi unakuja kunichinchia huku ndani. Nifanye kitu gani ili uniamini? Sikia nikwambie kitu wewe mwanaume. Mimi sikupendi, sikutaki. Na hizo tabia zako za kunionea wivu muda wote ndo zinasababisha mimi nisizidi kukupenda. Yaani nakwambia kitu vizuri lakini bado unakuja kuniletea mambo ya ajabu ajabu. Kama umechoka na mimi, naomba unipe talaka yangu kama nilivyokuambia mwanzo. Usiwe king'ang'a kwangu, afu unanisumbua sumbua tu.
Sawa. Hata kama una hisia na mimi, lakini jaribu kujiheshimu wewe mwenyewe kama mwanamke. Jaribu hata kunilindia heshima mimi kama mwanamume. Lakini sio kwa staili ambayo unaenda nayo. Nashindwa kuelewa. Yaani ni shetani gani ambayo wewe kakutawala?
Lakini mume wangu, unaweka gani? Mimi nimetoka na watoto wadogo. Mbona tunavunjiana heshima? Sikia nikwambie kitu. Kama umechoka naomba ulale. Na kama hutaki kulala fanya mambo yako, naomba uniache. Sawa? Ah. Bwana sumbuana tu. Maana silipendi. Ah.
Sawa. Haina shida.
Nipeni mbinu ya kuacha nisialilie tena.
Malesa, ulikuwa wapi muda wote?
Kuna sehemu nilienda kuongea na mtu, maana nilikaa sana ndani nikawa mpweke, hivyo nikaona nikapiga piga story na mtu, lakini baada ya kumaliza kazi zote ndani.
Mimi nimetoka kwa mzee. Na mzee nishamalizana naye kila kitu. Kwa hiyo inabidi uondoke humo ndani.
Sijakuelewa kaka. Sasa mimi nikitoka hapa naelekea wapi? Alafu mimi nilitoka nyumbani nikaja kwako, lengo la kukusaidia kazi zako. Toka nimefika hujawahi kunipeleka hata huko kazini kwenyewe. Sasa mimi naelekea wapi sasa hivi?
Malesa, wewe ni mtoto wa kiume. Inatakiwa upambane na wewe pia uwe na kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa.